Baada ya siku kadhaa za tetesi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Sophy Ron ameweza kuachana na Echo 254, siku ya leo tumeamua isiwe kesi tuweze kumtafuta Sophy Ron aweze kutuelezea nini ambacho kinaendelea kati yake na Echo 254. Je, ni kweli waliachana na Echo alianzisha mahusiano mengine na mwanadada kwa jina la Ryan ama ilikuwa ni kiki za mtandaoni? Leo tumesikia kuna session moja kali hapa ndani ya studio ya producer Toti. So tumekuja kuweza kuongea na Sophy Ron aweze kutuambia ni kweli waliachana ama ilikuwa ni shughuli za kibiashara. Wenyewe wanasema kiki, wale mashabiki wa mtandao. So mtazamaji, sisi tuko hapa tutakuwa tunamtafuta Sophy Ron tuweze kuongea naye, lakini tukipata nafasi pia Echo 254 tutakuwa tunamkalisha. Niko na mwenzangu Captain Nyota hapa, tutakuwa tunazungumza nao wote kwa pamoja. Je, kwa sasa wako pamoja ama bado wameachana?
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Mpenzi mtazamaji wa Sauti Cast pamoja na Captain Nyota TV, karibu sana. Kama nilivyokuambia, sisi tumemtafuta Sophy Ron baada ya tetesi nyingi mtandaoni kuzagaa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Echo 254. Lakini kuna mengi pia ambayo ameweza kuyafanya kwenye sanaa yake. Tulimwona juzi akiwa Tanzania kule, anatuelezea labda nini ambacho kwa kimempeleka na vitu kama hivyo, kama mwenzako Captain Nyota anavyopenda kusema. Kwanza, mambo vipi?
Poa.
Karibu Mombasa, manake juzi huko Mombasa ulikuwa Tanzania. Labda umerudi lini na labda so far unaendelea?
Mi naendelea vizuri, nimerudi sahii na kama wiki sijui mbili, sijui tatu, sielewi, sikumbuki ni kitambo. Yeah, lakini naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi niko salama.
Mhm.
Labda kwa faida mtazamaji ambaye alikuwa anatoka kwenye mitandao huko Tanzania na tumezoea kuona kwamba unafanya kazi sana Mombasa, labda nini ambacho kilikupeleka kule?
Kutuliza tu akili, nimejipata. Sasa nilikuwa nimeenda vacation, lakini bahati mbaya ndio hivyo kukatokea kutokea. Nilikuwa nimeenda tu kutuliza akili.
Na wakati ukiwa kule pia kulitokea mengi mtandaoni na imani uliyaona na tetesi zilikuwa nyingi. Tulimuona mpenzi wako Echo 254 mitandaoni akiwa na msichana mwingine, ikisemekana kwamba wako kwenye mahusiano. Labda wewe kwanza ulivyoona mara kwanza Echo yuko na msichana mwingine kwenye mtandao, labda ulichukuliaje ikiwa wewe ni mpenzi wake?
Nilichukulia kitu cha kawaida kwa sababu yule ni msanii na nilikuwa kazi. Yeah, so mimi ndo nikaamua kuwa twist nyinyi akili kwa sababu DM zilikuwa nyingi, watu oh, huyu ameachwa, huyu sijui amefanya nini, amefanya nini. Sasa mimi ikabidi niwapatie kitu anachokitaka. Nikasema kuwa niko single hivyo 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 nini, ndo hivyo ikaenda. Lakini hakukuwa na kitu chochote serious wakati walivyokuwa na shoot nilikuwa najua. Yeah.
Kwa hiyo kwa wale watazamaji ambao walichukua kama serious na wengi walikuwa wanamuattack Echo, wengine wanakuattack wewe, labda hii nyinyi mnabebaje kama ambao ni vioo vya jamii na mahusiano yako public, vitu hivi vikitokea, how do you handle those situations?
Vitu vya kawaida hivyo tu, tunavyoona tu poa. Hatuweki serious. Kwanza ndo tutafurahi watu wakiwa wanatuongelelea, uelewa?
Echo alisema kwamba yeye anaruhusiwa kuwa na mke mmoja wa kwanza, wa pili, mpaka wa nne. Wengi walivyoona vile walisema labda ameongeza mke mwingine. Labda hicho kikitokea, uko tayari kuona labda Echo anaongeza mtu mwingine?
Wajua yule ni mtoto wa Kiislamu na kidini imeruhusika. Kama yeye yuona anao uwezo, mimi ni nani nikatae? Naweza kumkatalia sahihi akaenda kaoa nyuma ya pazia, nikafichwa fichwa huku naonyeshwa mimi ndo baby, kumbe ana mwingine huko nyuma. So yeye akiamua ni sawa, lakini kimimi naona hana sababu ya kutoka kwengine kwa sababu mimi namtosheleza.
Okay. Kwenye live yako moja juzi ulisema kwamba wewe bado mapenzi huyajui, wewe bado ni mwali kabisa. Inakuwaje tena?
Kwani ngoja nikwambie, si kumtosheleza mtu kuna kumpenda, nini, si lazima mfanye hizo vitu. Mimi bado bikra.
Kwenye mahusiano watu wanaamini lazima kuna vitu vingine vitakuwa viko pale lazima.
Hapana, hivyo vitu vingine viko tu, ile tu kuongeza tu kama ladha, lakini si lazima.
So,
Muda ukifika,
muda upi?
Si muda. Muda ukifika, ona mpaka wanifanya naona aibu.
Unajua mimi nashangaa kwa sababu unapozungumzia mahusiano lazima kuwe na, si watu wazima unajua, lazima kuwe na vitu ambavyo vinaendelea. Ukisema kwamba wewe sasa ni mwali lakini Echo uko naye, je, uhisi kwamba unamnyima haki yake Echo?
Ati nini umesemaje?
Labda unamnyima haki yake Echo kwa sababu pia ni mtu mzima sasa na kuna haki za msingi ambazo anafaa kuzipata.
Hapana, mimi na yule bado sote ni mabikra, tujaifanya vitu kama hivyo, elewa. So sahi wajua hicho kitu ni kibaya kwa sababu tuweza kufanya hivi alafu tukapata Mtoto, mimba, nini, alafu sasa hivi waelewa maisha ya Kenya. So sasa hii tuna focus na kujitafuta, kupata pesa, tu invest kwenye mabiashara kubwa kubwa, elewa. Ndio hata tukisema leo tutafanya hivyo, tukipata mtoto yuishi maisha haya kitajiri kifahari, lakini sasa hii hatutaki
Sasa uhusiano wenu uko based na nini?
kupendana, kutafuta pesa.
Mwanishtua.
Sasa kuchana nini? Yetu ni yale kihindi kihindi, waelewa? Si lazima yale mengine.
Labda huoni kwamba kusema kwamba wewe ni mwali na tunajua ma exes za Eko ambao Sheikh unasema Eko pia ni mwali, lakini tunajua exes wake kadhaa. Wewe unaona kama mnatudanganya?
Nani? Ex wake kama nani?
Wako wengi mtandaoni, watu wanajua.
We, una ushahidi? Una ushahidi umtaje?
Na Tatu Ibrahim.
Ah, wewe muulize washawahi kukuchikuchi. Mwanza hawajawahi? Hata kukutana bado hawajawahi.
Eko ana ma exes wengi ndio wanajulikana mtandaoni. Na imani hata mashabiki watawataja kwa comments.
Sasa si hao ni wajua, ngoja nikwambie, mimi naweza kuwa na wewe tuongee, tuchat, tucheke, tudanganyane kwa watu wapendana, lakini hakuna mahusiano ni yale kama mimi na yeye sahii. Kama ya kupenda kweli, mbona hajawahi kukuposti? Hajawahi kukutangaza kwa mitandao? Hello, wala kwa familia hujulikani, wewe uogopi? Wewe usinitafutie kesi, lakini usinitafutie kesi.
Mimi nimekuuliza kwa sababu watu watagomana.
Oh. Hana ex, yeye mwenyewe si alisema hana ex hata mmoja, alisema hana. Kama angekuwa naye angenini. Kama huenda mimi nikachana na mimi ndo nitakuwa ex wake wa kwanza. Lakini siombi hivyo. Yeah.
Na labda ikija kitokea ukijua kwamba ana ex ama na mtu mwingine,
Haijawahi. Na ni vitu vya kawaida pia lakini.
utashukulia poa tu. Tuzungumzie swala la ndoa kati yake na wewe. Wakati wa harusi ya Beka Ruga aliweza kuzungumzia kwamba ana plan ya kwamba ya kukuoa. Labda ushaye kumuuliza imefikia wapi mipango hiyo?
Ha, yani wewe kumbe uko nyuma. Mbona sisi ilishapita kitambo nikaa?
Ulishafanya?
Tulifunga kitambo.
Lini hiyo?
Oho, wewe baki hapo. Sisi tulishamaliza kitambo, yani sasa hapa twafikiria mambo ya kufanya sherehe tu.
Wajua nyinyi mnasemekana ni mabingwa wa kiki, ndio maana hata mkifanya kitu watu hawaamini.
Ushai kutuona tukifanya kiki mimi na mpenzi wangu?
Wewe mwenyewe umezungumza kwamba ukiwa Tanzania uliona kwamba ulikuwa unashoot music video, wengi wanachukulia kama kiki.
Ah, si ni story ile, ile si kiki. Kiki waijua venye iko. Ile ilikuwa ni story, ilikuwa nafanya tu kuwashawishi nyinyi watazamaji tu muangalie, lakini hatujaifanya kiki mimi na mpenzi wangu.
Kwa hiyo ndoa mshafunga?
Tushafunga kitambo.
Tujaona sherehe kama vile vya kina Beka.
Ndio maana nikasema sherehe tutakuja kuonesha, yani ni ile tu tupange tu siku, tutafute sehemu nzuri ya kifahari, tualike, mkuje tu mule msherekee basi, lakini kama ni nini cheti tunacho.
Kwa hiyo ndoa isiyo na mapenzi, ndoa isiyo na
Asi ni makubaliano, si mapenzi ni kukubaliana. Naye vipi?
kwani msingi wa ndoa ni nini?
Ah.
Msingi wa mapenzi ni nini?
Msingi wa mapenzi ama msingi wa ndoa? Mbona sikuelewi?
Msingi wa ndoa, msingi wa mapenzi ni nini?
Si ni kupendana?
Alafu
Kupendana na kujaliana na kuheshimiana.
na kuwa na familia pia ni moja kati.
Sasa hiyo ni maamuzi ya mimi na msanii. Tukiamua kwa kwamba tutaka kufanya hivi basi tutafanya, lakini sasa hii hapana.
Sasa tuzungumzie kazi zake, maanake anafanya vizuri kwa sasa na wanasema wengi ni among of the top artists in Mombasa.
Yeah. Yeah.
Wewe una play role gani kwenye muziki wake?
Labda hilo swali nikuulize wewe, manake si wewe unaona.
Mimi ni sasa third party, wewe ndio unajua labda unamsaidia na hiki na hiki. Unaweza kutuelezea what's your role katika career yake, unamsaidia vipi wakati labda ana stress nini vitu kama hivyo?
Ngoja nikwambie, wewe tayari wajua mimi ni mke wake, si ndio? Kumaanisha niko na role kubwa ya kwanza kumfanya yeye awe na amani na furaha na confidence ya kufanya kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi ni support, yani mtu ambaye namsupport, ambaye namsukuma. So nikisema sijui nacheza hii na hii, hiyo ni kidogo, waelewa? Yaani nacheza role tu kubwa. Yaani yeye kwanza paka kutoa ile nyimbo, kumaanisha mimi nimechangia yeye paka kutoa ile nyimbo, elewa? So ni ile energy, yani nampatia nguvu, elewa? Mahaba mahaba. Mbona acheka nini sasa?
Unajua mimi wajikanganya, lakini tuendelee.
Nakuchanganya? Sikuchanganyi, ni hivyo.
Na labda tumeona juzi amepata show ya kwenda Qatar, labda tutegemee pia utakuwa pamoja naye ama
Lazima. Nakosaje? Mimi ndo fan wake namba 1, kwa hiyo siwezi kosekana kwa show zake.
ni kitu gani special ambacho unakiona kwa yeye ambacho unahisi kwamba ndio ni mtu sahihi kwako?
Ana vingi. Yaani mimi mwenyewe kumwangalia hivi tayari tu mimi mwenyewe na kichwa changu najua tayari huyu ni mtu wangu.
Ukiachana na zile tabia, sijui nini nini. Yaani yeye mwenyewe tu nikimwangalia tu hivi tu basi.
Kilichokuvutia zaidi?
Kilichonivutia zaidi zaidi kwake, tabasamu lake. Na macho yake. Wacheka wewe sasa nikueleweje?
Azi.
Tukueleweje?
Unasema tabasamu lake na kicheko chake.
Tabasamu lake si ndio hilo na macho yake. Wajua kuna macho tu akiniangalia tu hivi hata kama niko na hasira natulia.
Mashairi yake je?
Pia nayapenda mazuri.
Kuna nyimbo ambayo ashawahi kuandikia ambayo labda sisi maybe hatujui kwamba ilikuwa ni nyimbo ambayo ni dedication kwako? Katika zile ambazo alitoa recently.
Yeah, zipo mbona nyingi.
Kama gani?
Hata hiyo tulioshoot pamoja.
Mama.
Hata hiyo juzi aloitoa.
Ilikuwa ni yako?
Si yangu, yani aliniimbia.
Yaani alikuwa amekuimbia wewe, si ndio?
Si ndio hivyo. Si mimi ndo mtu wake, kwa hiyo akipata idea kwenye kichwa lazima nifikirie mimi. Ama wewe ukiwa na nini kitu kwenye akili cha mahaba, si lazima ufikirie mpenzi wako?
Mimi sina.
Twaijua hiyo.
Tukisonga mbele sasa turudie kwenye kazi zako binafsi ambazo unazifanya. Tumeona kwa sasa you are independent, ulikuwa Jimbo Media na baadaye ukatoka na sasa unafanya shughuli zako binafsi. Labda kwa sasa journey ya kuwa peke yako unaonaje baada ya kutoka Jimbo Media?
Naiona nzuri, Mungu anasaidia. Can't complain, yeah. Si hata wewe mwenyewe aniona.
Labda tofauti mkubwa ambao umejitokeza ulivyokuwa kule na sio peke yako labda ni gani?
Sasa nitasema niko free, I can do whatever I want to do. Yeah. Na mimi mwenyewe ndo najipangia vitu vyangu, elewa? Yeah.
Wengi wanahoji labda ni kitu gani ambacho kilifanya labda utoke Jimbo Media na kuamua kujisimamia wakati kule mlikuwa mna platform kubwa ambayo ina mashabiki wengi tayari na labda ingekuendeleza zaidi na kukuza jina lako, lakini kwa nini ukaamua kuachana nayo na kuamua kuanza peke yako tena?
Okay, mimi mwenyewe nilijihisi kwa kwamba muda wangu pale umeisha. Yaani naweza sema sijui oh, kulikuwa na hiki, kulikuwa na kile kile, hizo hazitosaidia. Mimi naona tu nilifeel ndani yangu kuwa muda wangu umeisha, sasa nafaa kusimama peke yangu, ndo nikachukua huo uamuzi.
Ni kweli kwamba ulikuwa na tofauti na baadhi ya watu ambao kwenye uongozi ambao ilikuwa inasemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ulikuwa umetofautiana na mimi. Kuna wakati pia Beka Ruga alisema kwamba wakati wakiwa umetofautiana na Bujra akisema kwamba ulikosana sio na mke wake wa pili, vitu kama hivyo ndio vilipelekea wewe mpaka kutoka Jimbo Media. Je, ni ukweli ama ilikuwaje?
Sasa sikiliza. Na ndo ambaye alisema hivyo eti?
Beka Ruga.
Basi mumfuate mumuulize yeye.
Sasa tumekupata wewe, ndio maana tumekuja kukuuliza kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu ambaye ulitajwa.
Mimi nilitaje?
Mwacha jibu hivyo.
Aha. Mimi si, hivyo ni vitu personal, unaona. Sioni haja ya mimi kusema hapa. Yeah, lakini hizo vitu
Lakini ni kweli kulikuwa na hizo tofauti labda?
tofauti huwa zipo, si ni kawaida kwenye familia, like wale walikuwa kama familia yangu, so ni kawaida. Yo, mimi nachukulia tu kawaida. Sasa labda yeye mwenyewe alosema, sijui ni Buja, sijui ni Beka Ruga, wao wenyewe ndo watakuja watasema chanzo, lakini mimi yeah.
Mlikuwa na timu nzuri sana ya kina Dunga, wewe na kina Mzee Majid. Hao baadhi yao wengine wametoka na naona mara kwa mara waga una post zile clips pale. Ni kitu ambacho labda wewe unafikiria, unakaa mahali unasema well, maybe you regret your decision ya kutoka kupost kwenye mitandao yako.
Kuposti wapi? Hapana, labda Facebook. Si unajua siku hizi Facebook yalipa. Yeah, so nilikaa nikafikiria kuna video nilipost kitambo, ikabidi sasa nimwambie mtu ambaye ana manage account yangu. Yeye ndo alinipa hilo wazo, akaniambia chukua tu post Facebook. Yeah. Sidhani kama kuna mitandao mingine uliona.
Na kuna ridhaa labda ya Jimbo Media kwamba upost kazi hizo ambazo mlifanya pamoja.
Wakati tutashoot tukuandikiana kitu chochote kumaanisha I can do anything.
So mko na mkataba na Jimbo Media.
Wakati huo twashoot hizo vitu ilikuwa hakuna mkataba. Sasa sidhani kama kutakuwa na issue hapo. Yeah.
Juzi tumeona pia msanii mwingine ameweza kutoka na pia ameweza kutoa tetesi zake akisema kwamba alitoka pale kwa sababu malipo yalikuwa duni, kwamba walikuwa wanafanya kazi wanapata endorsements, lakini mwisho wa siku wanashindwa kulipa hata kodi ya nyumba. Akisema kwamba pesa ambayo alikuwa analipwa ni kama shilingi 10,000. Labda wewe ukiwa Jimbo Media, na imani nyinyi ndio wale pioneers wale wa kwanza ambao mlianza. Je, ni kwamba kulikuwa kuna makando kando kwamba pesa ikitoka mnakatwa kwamba chukueni tu hii mwende zenu, ama wewe kwa kwako ilikuwaje?
Wewe atakuonekea pale pabaya wewe.
Hapana, mimi nauliza kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwa public domain na hata Bujra mwenyewe amehojiwa na baadhi ya media na ameweza kujibu tetesi hizo. So kwako experience yako ilikuwaje na Jimbo Media? Je, kulikuwa na hizo au matatizo pia? Kwa sababu umesema pia hamko kwenye mkataba.
Usijua mkataba uliingia juzi. Ya, lakini mimi sikuwa sana kuhusu hizo mambo ya pesa nini kwa sababu mimi nilikuwa kitambo Jimbo, elewa. So mambo ya pesa nini kulipa mimi hata haikuwa kwangu.
Mlikuwa mnafanya bure?
Kimimi ni yeye mwenyewe akiridhia kwa sababu yeye okay, wewe lakini unaniweka pale pabaya, wewe unajua ni vita.
Ni watu wanataka kujua, ni watu wanataka kujua, si mimi.
Watu wataka kujua. Ngoja kwanza nijitoe hapa. Watu wataka kujua. Sasa mwambie nini?
Waelezee experience, wewe ndio ulikuwa pale na wewe ndio uko na ukweli, manake nyingi ni tetesi mitandaoni, watu wanadai, na mmoja wale ambao wanadai pia alikuwa Jimbo Media. Kila mmoja ana sababu yake kwa nini alitoka Jimbo kama ulivyosema, lakini kwa experience yako ambayo ulikuwa pale, je, na wewe kulikuwa na hivyo vitu kwamba mnafanya kazi mnapata pesa lakini pesa inaenda kwa mtu mmoja ambaye ni Bujra?
Sio yeye ndo alikuwa director, sasa si pesa lazima ziingie kwake. Na yeye mwenyewe sasa anaona kama huyu mtu ni worth wa kumpatia hiyo pesa, haya yeye mwenyewe. I think ile swali uondoka mfuate yeye, mimi si mimi hapo nimejiosha mkono, sitaki kuingilia.
Kuna kipindi pia alikununulia iPhone akisema kwamba kwa sababu wewe ni unafanya kazi nzuri ameamua tu akubless. Nadhani ilikuwa ni kama birthday yako hivyo, kitu kama hicho kama sijakosea.
Hapana, iko
Akasema anakununulia iPhone. Je, ni kweli ama ilikuwa ni mambo ya mtandao pia?
mtandao una mambo mengi, lakini hata hiyo simu nilimpatia mtoto aichezee, kwa hiyo hata turuke na hiyo nini, nilipeana tu watoto wachezee.
Haikuwa ya Jimbo.
No comment.
Swali ni kwamba ulinunuliwa moja ununuliwa.
Mtihani uno.
Yeye alitangaza kwa umma na video kabisa alishare pale akisema kwamba mimi nimeona,
Sasa wewe swali lako wewe waonaje?
mimi siwezi kujua, ndio maana nimekuuliza.
Waniuliza mimi? Kimimi. Mimi nitasema ile ilikuwa haki yangu mimi. Kwa hiyo ni yangu mimi. Kwa hiyo pia sitaki tena nikampatia mtoto achezee. Kwa hiyo sitaki kuongelea hilo swali.
Kwa nini? Ni kwa sababu gani ambayo ilifanya kwamba huitaki? Ni labda kwa sababu kulikuwa kuna hizo
Ilikuwa na nini mambo mengi, ilikuwa na mambo mengi, kila mtu iPhone, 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 iPhone. Kumbe mimi ndio mtu wa kwanza kumiliki iPhone. Sasa ikaniudhi, ikabidi nipeane watu wachezee.
labda ndio sababu ya kutoka Jimbo Media. Maneno maneno au nini?
Hata hiyo pia sio sababu. Mimi mwenyewe niliona kwa kwamba uwepo wangu pale hauhitajiki, ndio maana nikatoka. Yeah.
Ni kweli anamtongoza mkiwa pale?
Anamtongoza nani?
Wasanii wake?
Hey, hiyo hata nasikia kwako wewe. Hayo nasikia kwako wewe.
Yamezungumzwa mitandaoni.
Yamezungumzwa? Sijui, labda wale wazungumzwa mfuate mwendo kamoja umuulize, lakini kimimi mimi sijui.
Hakuwahi kukutongoza wewe binafsi?
Mimi hapana.
Ama kuonyesha labda kwamba
Hapana. Kwa sababu mimi nilipea nafasi huko kwingine, unajua mke wake mdogo alikuwa rafiki yangu.
kweli kuja kwako ukakataa ndo ukampatia mwingine.
Wewe ndio umesema, mimi sijasema kitu kama hicho. Mimi nimesema hapana, mimi sijaitongozwa. Mimi natongozwa na Eko tu, hata sitongozwi, mimi naolewa na Eko. Halo. Wewe wanifanya mpaka natoa Uswahili hapa.
Kwa yale ambayo yanaendelea mitandaoni ya Bujra kwamba watu wanamshambulia na kumuona ni mtu ambaye labda anawahujumu wenzake kwa sababu ana platform kubwa, na tumeona pia juzi imetokea hivyo hivyo. Kuna wengine ambao walitoka pia wameongea hivyo hivyo, watu kama kina Bekaruga. Wewe unahisi labda kwako, kwa sisi hatumjui Bujra kwa sababu tunamuona mitandaoni, wewe ndio umekaa naye na umefanya kazi naye, labda utuelezee ni mtu aina gani, unahisi kweli anaweza kufanya hivyo vitu?
Kuhisi sijui, lakini mimi ninachojua Bujra ni mtu mzuri, uelewa? Hata kama na mabaya yake anafanya, lakini pia ana uzuri wake. Mimi siwezi kuchukua simu kuanza kumwongelea vibaya, uelewa? Lazima nikumbuke na ule wema. Mimi nikumbuke, sijui nikumbuke ama nyinyi ndio mkumbuke, nilikuwa kwa game lakini sikupata ile watu kunijua nini. Nilivyoanza kufanya kazi na yeye, nilipata platform kubwa, jina yangu ikakua. Yaani nimegrow sana wakati nilivyokuwa naye. Kwa hiyo ile heshima bado iko. Kusema nachukua hapa nianze kumwongelea mabaya yake haito make sense, uelewa? So hata kama amefanya mabaya, amefanya nini, hiyo atajua yeye mwenyewe na familia yake na Mungu atajua yeye mwenyewe. Lakini to me nitasema tu ni mtu mzuri, ana roho nzuri, hata kama ana mabaya hayo yake yeye mwenyewe. Yeah.
Akikupigia sasa urudi kufanya kazi Jimbo Media, unaweza kubali?
Sidhani. Yeah. Kwa sababu sahii akili yangu nimeiweka kwengine.
Akili yangu nimeweka kwingine. Kwa hiyo sasa hii sitakuwa ile committed pale sana. Yaani venye nilivyokuwa kitambo sitokuwa hivyo kama kitambo, elewa. Sidhani kama naweza rudi.
Kwa sababu labda una manager ama uko mwenyewe tu unajisimamia?
Manager wangu mume wangu anaitaka kazi nini, tufanye kazi, anaweza kumcheki yeye. Kwa hiyo akipitisha sawa tutafanya, asipopitisha mimi natafuta pale natulia.
Nurya alisema kwamba moja tatizo ambalo lilikuwepo ni kwamba Bujra alikuwa anaingilia mpaka mahusiano yake, ndio maana akajitoa. Na wengi maybe wanauliza labda kipindi ukianzisha mahusiano na Eko labda ndio kitu ambacho kilichangia pia labda wewe utofauti kuanza hapo na kuamua kujitoa. Je, ni kweli labda kuna role ambayo Eko alicheza wewe kutoka kwa Jimbo Media?
Hapana, mimi kutoka huko ni mimi mwenyewe binafsi. Yaani nilikuwa nikimwambia tu kitu ambacho kilikuwa kikinisumbua. Sasa yeye alikuwa tu akiniambia kama kuna kitu kinakusumbua, speak up waelewe, lakini mimi nilikuwa ule mgumu wa kuongea, waelewa. Sasa mpaka ilivyofikia hapo mimi roho yangu tu nini ikabidi tu nimemwambia siwezi, hivyo tu basi.
Nini baadhi ya watu ambao mmeishi na Bujra na mnajua tabia zake, mnajua hulka zake? Mengi yamesemwa mtandaoni kwamba anatongoza wasanii, lakini pia kuna dhuluma ambayo anaifanya matangazo yakija, anatoa mgao mdogo kwa wale wasanii. Je, kwako wewe ukiambiwa umzungumzie Bujra, unaweza kumzungumzia vipi? Na je, unahisi hivi vitu ambavyo vinaongelewa vishawahi kutokea pia wewe?
Kwa mimi siwezi muongelea vibaya. Wajua tumetoka mbali mimi na yeye. Sasa kusimama hapa kwa kamera kusema oh alikuwa mtu wa hivi, alikuwa hivi, hata kama ana mabaya yake lazima nikumbuke na yale mazuri aliyonifanyia, waelewa? Yeah, so siwezi simama hapa kuongea hivi. Kimimi nitasema ni mtu mzuri, mpole, mtu ambaye yuko na bidii na kazi. Ya hizo zingine huenda ikawa ndo madhaifu yake. Yeah,
Ya kutongoza wasanii.
kwani wewe utongozi? Hiyo ni hulka ya wanaume, kila mwanamume anaweza kutongoza, ni kitu cha kawaida.
Ile kutongoza.
Mimi hapana, hajawahi kunionyesha kitu kama hicho.
Lakini kuna wenzako kwenye timu ambao ulishaona maybe wakitongozwa.
Hiyo yake yeye na hao watu wengine wenye kwenye timu. Labda mtu ajitokeze aje aseme mimi nishai kutongoza, evidence ni hizi. Mimi sijawahi na wala sina ushahidi na wala sijui, sijawahi kuona kitu kama hicho.
Labda wewe ukipewa nafasi ya kushauri hawa wenzako ambao wakitoka Jimbo Media wanamuongelea vibaya Bujra, labda unaweza kuwashauri nini? Maanake si Nurya peke yake, kuna alikuwa na tofauti pia na kina Beka na Imani pia kina Dunga walikuwa na tofauti zao ambazo zilikuwepo, lakini Imani wazisuluhisha. Lakini kwako akamwambia utoe ushauri hata kwa wale ambao wako sasa kwa Jimbo, maana Imani sasa kuna timu mpya, labda ungewapatia ushauri gani kwa sasa wale ambao wanafanya kazi na Bujra?
Unajua? Hey. Okay, mimi si mtu wa kupeana watu ushauri kwa sababu mimi hata nilivyotoka hakuna mtu alionishauri, ni mimi mwenyewe, lakini pia naona wangechukua venye ambavyo mimi nilifanya. Kama mimi ningekuwa mtu mbaya ningeanza kutangaza tangaza mambo yake sijui nini nini, lakini mimi nilikumbuka ule wema alionifanyia yeye pamoja na familia yake na crew nzima, sikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi ningewashauri wenye ambao wako ama wenye waliotoka, hata kama ana mabaya wakumbuke yale mema kidogo alofanya Bujra. Unajua mimi hata kama siko huko lakini bado niko na ile heshima kwa kwamba huyu ni bosi wangu, alinitoa pahali. Kwa hiyo siwezi simama mbele ya kamera kuongea vibaya. Wajua lazima nimheshimu. Kuna pali pengi yeye alinisaidia, waona. Kwa hiyo siwezi simama hapa nikasema ho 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 hivi na hivi. Mimi time yenye nilitoka nilikuwa na ile hasira, nataka kufanya hivi na hivi, lakini nashukuru mwenzangu aliweza, mimi pia alikuwa na hiyo tabia hiyo. Mwenzangu aliweza kunisaidia nikajua kujicontrol. Yeah, so sasa hii lazima nikumbuke wema. Yeah, hata kama wewe umenifanyia mabaya 50, lile wema mmoja ulilonifanyia lazima nitakumbuka lile moja.
Lakini pia kuna wale ambao watu ambao wangependa kufanya kazi na Bujra na imani pia they deserve pia kujua both sides, ndio hata wakienda pale wakuwe aware. It's more of kusaidia yule ambaye ako pale nje. Je, kwa mwanamke ama msichana ambaye anataka kwenda Jimbo Media, unaweza kumshauri aende kwa sasa?
Since yeye ni mwenyewe na roho yake, wajua huwezi kumwambia mtu usiende usiende na roho ni mwake yeye ataka kwenda. Yeye aende. Jimbo Media ni platform nzuri kumtoa mtu akaonekana dunia nzima, uelewa? So yeah, Kenya atakiona huko, kama ataona ni kizuri kwake sawa, akiona ni kibaya kwake pia sawa. Kwa mimi sina ushauri wa kumwambia mtu, ni uamuzi wa mtu yeye mwenyewe binafsi.
Director wangu anasema kwamba nikuulize na ni swali kuhusiana na jinsi vile ambavyo unamsupport Eko sana, akitoa nyimbo unafanya challenges na vitu kama hivyo, na tunajua kwamba Eko kwenye uongozi. Labda wengi wanaweza kudhani kwamba watu ambao wako nje kwamba labda unalipwa na uongozi wake kufanya hivi vitu. Hilo unalizungumziaje?
Kulipo si okay, yeye akipata yeye mimi pia ananilipa, waelewa? Yeah, so hata yani swali lako limekaa vibaya lakini ujue. Oh, sasa mimi hata sieki kama ile kwa kwamba sijui nafanya vile eti kwa sababu nilipwe, hapana. Nafanya vile kwa sababu naamini kwenye ndoto zake na najua mimi pia nikifanya hivyo watu wataona na watu watamsikiliza. Yaani hapo tuko sote kiujumla tuko kwenye ile harakati za kumfanya yeye afike kule juu. Kwa hiyo nikisema oh sijui nilipe nini, I make sense kwa sababu yeye analipa nyumba, analipa chakula, nikiumwa yeye ndo ambaye anahudumia. Bado nitakuja hapo hapo mwambie management yake, oh nilipeni mimi nafanya hivi hivi, I make sense. Alafu pia cha pili nafanya vile kwa sababu mimi mwenyewe napenda, kwa sababu mimi ni fan wake namba 1. Kwa hiyo nikisikia kama hivi kitu kikiniingia tu napiga. Yeah, kwa hiyo nafurahi.
Labda do you wish kwamba nawe ungekuwa part of the management ya mpenzi wako, labda wapo kutatokea nafasi?
Hapana, mimi siwezi fanya kazi pale pamoja wenye mume wangu yafanya.
Kwani
Kwa sababu siku tukiwa tumeteta nyumbani alafu ati tunafaa tu, hapana, heri mbali mbali.
si biashara ni biashara, tunaona watu wengi wanafanya.
Nikiwa na shida pale naweza kuwatafuta wakanisaidia, waelewa? Wakanisaidia, hiyo yatosha. Lakini kusema najiingiza vile sana, yeah, lakini mimi mmoja familia. Lakini kusema acha afanye kazi zake vyake.
Ogopa. Utakuwa video vixen wewe peke yako. Maana tuliona wakati Irene Uwoya akidate na Dogo Janja alikuwa hamruhusu kabisa. Kama ni video anafanya tu yeye na hataki msichana mwingine ahusike. Labda ugo una feel hivyo kama labda yeye anashikana shikana na watu nini kwenye video.
Huwa naumia, lakini sasa nitafanyaje kazi? Wajua wivu ndo mapenzi, na sipoonyesha wivu ataona kama simpendi. Lazima niumie, lakini lazima pia niwe hapo ni msupport, waelewa? Yeah. Ni kitu cha kawaida, mimi nachukulia tu kitu cha kawaida.
Tetesi pia ambazo zipo ni kwamba ukienda Tanzania kuna project umeenda kufanya. Ni ukweli?
Hakukuwa na project yoyote nilienda kufanya, nilikuwa nimeenda tu kutulia, nikapatana na kakangu Sadimu pale. Watu walivyokuwa wanaongea ongea vibaya, mimi ikabidi pia nimwambie Sadimu, hebu tufanye kitu, wewe mwenyewe umesikia nyimbo.
Na nimesikia.
Ikabidi tumefanya kazi hapo, ikawa hivyo, lakini ilikuwa si eti ni kitu ambacho nilikuwa nimekipanga.
Sasa ndio umeweza kuongeza mashabiki na pia kuna mmoja msanii mkubwa East Africa naona pia kuna content ambayo ulifanya na akaja akaweza ku comment pale pia akataki na ndugu zake pia kina Ricardo Momo na kuonyesha leo ushaongeza wigo wa mashabiki na tunaona pia content zako zinaenda sana Tanzania. Labda hiki ni kitu ambacho ulikitegemea na labda pia unakichukuliaje kwamba sasa content zako haziangaliwi tu Mombasa pekee yake ama Kenya bali pia Tanzania?
Sasa ndo umeuliza swali gani? Sijaelewa.
Labda ni kitu ambacho how do you feel na pia ulikuwa unakitegemea kwa sasa kwamba kinaweza kutokea?
Oh. Kwa kweli sikutegemea, yani ni kitu kikubwa kwangu. Yani mtu anaweza kuona kama ni upuzi, lakini mimi naona ni vizuri. Alafu sasa nikiona kama vile watu wakubwa kama wale, na sio yeye tu, watu wengi walikuwa na comment, ku like, wengi wasanii wakubwa wakubwa. Yani natamani hata ningekuwa na uwezo nikaenda pale, nika screenshot pale nikawatumia, wengi sana. Yani wana appreciate kazi yenye naifanya, kumaanisha kazi yenye naifanya ni kazi kubwa. Ya, na ni furaha kwangu. Yani ni kama Mungu ananiambia ongeza bidii, uko karibu kufika. Yani mimi pia natamani siku moja nikisimama hivi watu nae wawe like, twamjua yule, yule ni mtu wa pale fulani, unaelewa?
Labda DM zishaanza kusoma kwa upande wa matangazo baada ya content zile kwenda viral.
Haya, alhamdulillah, nashukuru zinaenda vizuri. Yani matangazo zinakuja vizuri na pia naomba zizidi kuja vizuri. Kwa wingi.
Tukimalizia, kumekuwa na between Kilifi and Mombasa and Kwale watu kwamba wana compare sana zao depend kwanza kwa TikTok, kwa Facebook kwamba watu wanasema Kwale imeendelea sana kwa sababu ina content creators wengi na kwa sasa imeshinda hizi county zingine. Wewe kama Sophy Ron, hilo unaliona kwamba ni kweli kwamba Kwale kwa sasa wanafanya vizuri kushinda hizi county zingine in terms of content?
Mimi naona kote watu wanafanya vizuri. Yeah. Kwa siwezi sema Kilifi ama nichague niseme watu wa kwetu ama Mombasa. Mimi naona kimimi naona wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuliko tushindanishwe sijui watu huku na huku wapi wazuri si sawa. Afadhali wote wapatane wafanye content kwa pamoja. Ndio iwe ile watu wa Coast wanafanya kazi vizuri. Kuliko niseme huku mimi nitasema watu wa Coast wanafanya kazi vizuri wote kwa pamoja, wote wanajitahidi. Wewe content si rahisi.
Lakini inalipa.
Inalipa. Yeah, inalipa vizuri. Ni bidii yako tu.
Labda kwa sasa mtu akisema umtajie msanii ambaye unaona kwa sasa like is the best content creator in maybe Coast region, unaweza kumchagua nani?
Madundo.
Nura Yusuf. Na nani mwingine ambaye huyo anifurahisha? Kina Babji. Yeah.
Sasa unaona wote hao ni wa huko.
Timati. Si, mimi nilikuwa naenda, siona pia wanafanya video na yeye, wanampenda sana. Mikaunda, Nyanyarukia, yani wapo wengi. Siona mimi nachanganya, mara niko huku, mara niko hapa, mara niko kule.
Baada
Kumaanisha wote nawakubali. Wote nawakubali.
sasa labda cha mwisho kwa kumalizia kwa mashabiki zako naambia ni maana tumeona pia juzi umefungua biashara yako unauza nguo mtandaoni, labda unaweza kuambia zaidi kuhusiana na hilo.
Muendelee kunisupport jamani. Biashara ya nguo ni ngumu mpaka kuna muda huwa nachoka nasema jamani hawa watu kwani hawataki kunisupport, nyinyi mwataka nile wapi jamani? Nunueni nguo. Muendelee kunisupport. Kama mwanipenda kweli jamani, nikiwapostia biashara nguo ziishe na siku moja. Ningewakopesha lakini sijui mnakoishi.
Mwambie kitu wewe hapo nakutazama.
Mwambie nini? Kila kitu nishamaliza.
Mwambie on camera.
Kamusi lote nishalimaliza, sijui hata mwambie nini.
Chochote, ujumbe wa mapenzi kwake.
Ha? Mimi yani nitakachomwambia na yeye mwenyewe anapenda. Yani nakupenda kuliko pesa. Yani naweza kuacha kazi mimi nikakufuata wewe. Yeye mwenyewe anajua. Ni kubwa hiyo. Yani mimi naacha kazi yangu ya malaki mangapi naenda kumtuliza mtoto wa kiume pale, kumbembeleza bembeleza, kumpetipeti. Wewe uogopi wewe? Yuapendwa yule, kwa hiyo atulie.
Sasa bikira anajua kupetipeti.
Sinajua sile kumbembeleza. Kumfanyia fanyia mambo yangu ya kidigodigo pale, ya kikalenjin pale, zote nazichanganya kwa pamoja ni mahaba. Wajua hata nikikaa nikimwangalia hivi pia ni mahaba. Halo.
Sasa sisi tumeshukuru na tunasema ni asante kwa kutupatia wasaa wako kujumuika nasi ama kukubali kufanya interview kupitia Captain Nyota TV pamoja na Sauti Kasi. Labda kama una cha mwisho kabisa mbona unahisi sijakuuliza na natamani labda uzungumze, labda wasaa ndio
Nizungumze.
chochote ambacho unahisi ambacho sijakuuliza na maybe unafikiri kwamba mashabiki zako wanafokifahamu. Kifunga.
Mbona kaka ndo anishtua? Kitu chochote jamani. Mimi nawapenda na pia nafurahi mkuja kunioji. Muendelee kunisupport mimi na ma TikTokers wenzangu ama ma content creator wenzangu. Msituchukulie serious wakati wengine tukifanya content za kipumbavu, nyie eleweni tu sisi tuko kazi. Yeah. Mwafollow kina Captain Nyota hapa, wote page zao mwafollow. Yeah.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.